Lakini I get nothing. Tufanyeni siasa safi. Wewe ndio ulisaidia ukapeleka mochari ukakataa. Na changio na PA na secretary na huyo mwingine, watu watatu. Na nilitoka na dai. Yeah.
Tunachorea tu akili tu, image ya akili. Akili peke yake. Hatuchori image ya mtu, tunachora tu image ya akili. Hivyo tu. Alafu sasa wewe ujijazie ni nini?
Naam. Ni wakati mwingine jioni ambayo ni tulivu ndani ya mtaa wa Bondeni, pale ambapo kuna chipuka tu kukuru kakara za siasa, naye sisi tunaipiga kama ilivyo. Tuite NLS 254 mtaa wa Bondeni. Naungana naye dada ambaye kwamba ana ghadhabu ya aina yake na ambaye atakuwa anatueleza ghadhabu yake ni ya aina gani, ila tusitumie mate wakati wino upo. Wino sasa utakuwa unatiririka moja kwa moja kwenye mizani ya kukuru kakara za siasa. Karibu sana, tangulia kwa jina alafu utueleze ni yapi ambayo yana kusisimua hii leo.
Kwa majina naitwa Mabruka Salim.
Naam.
Na hata sikujua hii mambo yote inatendeka leo, ni madada zangu naona wamenichorea na watu wa wakili.
Naam.
But mi yenyewe nilikuwa na hasira na nilikuwa na hasira sana. Mi ni team Fadhili. Mi napenda Fadhili. Die hard wake, ready kufa dereva kufa abiria. But penye imenifikisha mwisho.
Naam.
Ukipenda mtu sana lazima kumbe atakuja kukulilisha. Kwa sababu mimi hata ukitembea kwote mimi ni die hard wa Fadhili. But leo hii ilisemekana kwamba mimi si mtu wa Fadhili. Ikakuwa kuna watu wanaenda kulipwa pesa zao za mobilizer, wakalipwa. But mimi na timu yangu tulifungiwa nje. Na kweli ilipofungwa nje, Gibe ndo aliniambia, Cheli, wacha kujisumbua, wewe hapa ndo utakikani. Nikamuuliza mimi kwa nini? Akanambia wewe utakikani, umesemekana umeenda kwa wakili. Nikamwambia Gibe mimi, na unajua leo mamangu anakuja kutupatanisha kwetu vile tunagombana. Inakuwaje leo mimi nimesema mimi ni Wandumia, mtu mwenyewe sijawahi meet. Hata baadhi ya watu walikuwa wananikujia mambo ya ugonjwa, ati mambo ya ugonjwa, naambia si mimi ni sister yangu. But kwa sababu mimi niko kwa Fadhili, obvious leader huwezi jitokeza mbele. But ndawatumia mtu msaidiwe, but mkumbuke kidogo yenye Fadhili amefanya nini? Amewafanyia. Na hivyo ndo vile mimi nimefanya siasa yake. Mtu ananiuliza Fadhili, unaniambia Fadhili amefanya nini? Mimi kama diehard wake nilikuwa hapo kumdefend kwa njia yoyote yenye mtu atanielewa. Na hizo ndo baadhi za vitu zinaniuma. Yaani nasikia uchungu kabisa nikijijua mimi kazi yenye huwa namfanyia kwa ground. Namtafuta watu namuongelesha. Yeye mwenyewe ni shahidi kwa simu yake. Na hata baadaye mambo angeshika tu simu anipigie. Yeye tu ndo angeniconvince, hakuna mtu mwingine. But mi kutoka 2017 kuna baadhi pia ya watu walikuwa watakai kuniona karibu yake. So hiyo ndio imechangia na yeye amekubali hao watu wamfanye hivyo vile nilifanyiwa juzi. So mimi nilipo nimeenda kwa akili, mimi sikuwa nimeenda kwa akili, hata simjui, but iko tu sawa. Iko tu sawa. Penye wamenituma niende ndio kwenye ndaenda. Na madada zangu vile wameniuliza nikamwambia aje, by the way hata nilikuwa kuna picha nimetoa, nilikuwa nataka kuipost kwa Facebook. Hata si eti kwa media, nilikuwa nataka kutoa kwa Facebook. Kumbe hao wameleta media. By the way hata wananiambia walikuwa mkutano na wakili. So mimi nilikuwa nimetoa nifanye nini? Nikapige picha, ni post Facebook, niwaambie mimi nimehama. Nilikuwa nataka tu nitangaze msimamo wangu because nilikuwa kwa Fadhili, mimi nilikuwa ni kama leader wake na singetoka hivyo ati nimejificha niende. Lazima ningetangaza kila mtu ajue ukweli Cheli ameenda. Kwa sababu nikienda huko na wakili ajui story yangu na Fadhili ajui kama nimehama, mapaparazi watachukua picha yangu, watatumia wakili wamwambie ndio huyu tulikwambia ni huu ni snitch, na kwa Fadhili niito snitch. Kwa hivyo ningekosa kote. So huko kwenye hao waliona wanitume, nikaona pia ndio vizuri wacha niende. Na because mimi huwa natengeneza familia yangu kwa sababu nilikuwa nimemwambia hao wataka wameenda, watarudi tu, wachana nao. Watarudi, wacha waende. But sasa imefikia mahali sisi kwetu tunagombana. Mpaka madhe alikuwa anakuja kutuongelesha tuache kugombana, kila mtu aende kwenye anaenda, because mimi nampigania. Hata wakili kabla akuje, Fadhili alikuwa anatusaidia penye anaweza. But kwa sababu yeye ameona ati madada zangu wameenda na mimi pia nimeenda. So sina option. Sina option.
Hivi tuseme ya kwamba kuhama kwako ni kutokana na kufukuzwa Kama ulivyodai.
Walinifukuza sababu walinifungia gate because mimi najua kwa kampeni yetu na Fadhili, kama mimi Cheli, mi huwa naenda na Fadhili, nasikia pali fulani ni pabaya, tufanye aje? Tunafanya vile tunafanyaga, umeelewa? So nili expect mimi ni mwanadamu, maybe wako na evidence because mimi najua kuna evidence, na kama iko evidence nilisema watoe, because mimi ukikuja uniambie fulani ni wa fulani, nipe evidence, either nipe simu, si ndio zenye watu wanafanya. Hata wakili saizi akitaka kujua mimi si wake, saizi ataniona. Akitaka kujua amepata mgeni ataonea wapi? Kuna kitu itamdhibitishia ni huyu, but mimi hao ndo wanajua walinifukuza aje na hao ndo wanajua walinikataa kwa nini. So pale penye ukikataliwa kubalika, na tena mi yangu amenipea talaka tatu kwa mpigo. So mi nimeenda, but nasema aje, mi watu wangu nawakujia.
Amepewa talaka tatu na kisha ameondoka, ameelekea, amehama, yuko sasa kwenye siasa anazipiga upande wa Ndumia. Inaonekana kwa mtazamo wangu mbali, naona ni kana kwamba ni mambo ya familia sasa. Nyote mmezamia kwa wakili ama kuna wale ambao wamebakia?
Kuna wenye wamebaki na nitawarudia. Brother yangu tu ndo haezi toka. Jongo haezi. Huyo hata mkiongea hataki kusikia hata reason. Yeye hataki kusikia. But sasa mimi ni hivyo tu, mi wangu nitawarudia, nitawaongelesha because hao wanajua mimi, kila mtu alikuwa akisikia story anasikia vibaya, anasema angekufanyia hivyo because ni madharau kubwa. Na mimi kwa Ndumia akae akijua mimi si wale wanaendaga kigeugeu. Mi pesa inisumbuagi. Hata Fadhili anajua pandia pesa utanisumbua hata nikiwa na kobole yangu. So umeona? Sababu nikikupenda nimekupenda.
Labda pengine tuzungumzie kidogo kwa nyuma kidogo, mahali ambapo Fadhili labda pengine tulikuona sana ukitembea na Fadhili, na kama jamii yenu mlikuwa na undani sana na Fadhili. Sijui hilo unaliangazia vipi? Manake kuna mambo kadha wa kadha ambao Fadhili aliwasaidia kama labda pengine familia.
Fadhili amesaidia. Siwezi sema ati Fadhili hajasaidia. Kwa hiyo kidogo yenye alikuwa akipata, mkiwa na shida alikuwa anasaidia. Na si eti mimi, hata mimi nilikuwa na mgonjwa wetu ametusaidia, na ndio nikasema vile Ndumia alisaidia brother yangu, madada zangu wakaona aje, wacha sisi tuende kwa Fadhili. Na mimi nikasema na nyinyi msisahau ile kidogo pia Fadhili alifanya nini? Alikuwa akitupea. So sisi tukabakia. Umesikia? Sisi tukabakia huko. Hawa akabaki, sisi tukabaki huko. But vile alinifanyia ikaniprovia aje. Kwa hivyo wale kuenda yeye sasa hata ni trust. Yeye anaamini sisi wote tulifanya nini? Sisi wote tulienda. So ndio mimi nikaamua aje, wacha tu tuende banake yeye ametupeana roho safi.
Naam.
Yeye ametupeana.
Naam.
Kwa sababu sasa inaonekana kila pahali penye wakili ameingia, it means hiyo familia yote inaenda kwa nani? Kwa wakili.
Kwa wakili.
Na hakuna siasa kama hiyo.
Ndio hivyo.
Hakuna mtu mwenye akona mwizi wa fadhila, na mimi si mwizi wa fadhila, na ndio nimesema nisimame nijiseme kwa sababu sitaki kumdanganya ama kumunjoy.
Naam.
Ndio kesho tukikutana tutasalimiana. Na akikuwa na chance ya kunisaidia atanisaidia juu nimesema msimamo wangu. But kusaidia amesaidia kadri ya uwezo wake.
Naam. Hapo ndipo anapofikia. Basi nitakuwa namhoji pia dadake ambaye pia atakuwa anazungumza na sisi, atakaribia hapa, ambaye atakuwa anasema nasi, manake amesema dada huyu kwamba hana fadhila. Naam, wacha tusikie kutoka kwa dada.
Alafu unaona tuko wawili.
Naam.
Sasa mimi sikujua kama ni sisi kukua mapacha, labda ndo watu walichanganyikiwa, but wangeleta hiyo evidence, hata Fadhili angeangalia hivi angejua nani ni wake na nani si wake.
Naam.
Because mimi na Fadhili ni hapa sana, yani sana.
Naam.
So yeye angeleta hiyo picha ya evidence angetujua kabla, badala nifanyiwe vile nilifanyiwa. So maybe tuko hata nani wakili pia aone tulikuwa twins. Kwa hivyo kama kuna mwenye alichanganyikiwa ndio hivyo tu imeenda.
Naam. Labda pengine nitakuwa nasema na dada ya Cheli ambaye kwamba naye ana mengi ya kusimulia. Ukumbuke ya kwamba labda pengine tutasonga huku, tusonge huku ili nawe utuambie ni vipi, maanake labda pengine walikufananisha, labda pengine wakachukua kile ambacho kwamba dadako alifanya wakasema ni wewe. Hapa kunaendaendaje?
Hapa kunaenda vile kunaendaga. Na hivyo ndo imeenda. Na kieleweke kuwa tumeenda tukiendaga na turudi nyuma.
Naam.
Na hivyo ndo tumesema. Na watu wache kusema tumesema kwa wakili ni hoteli na hospitali. Sawa, ni yeye ni hospitali kwa sababu kwanza hapa Bondeni ametubebea wagonjwa wenye maradhi mazito. Nyumba ngapi saa hizi inafurahia na ina kicheko?
Kuna mtu nyumba yake imetolewa, mtu ako na kansa. Kuna nyumba imetolewa, mtu ako na kidney failure. Kuna nyumba mtu ametolewa ameungua maini. Viongozi walikuwa ama hawakukuwa? Walifuatwa ama hawakufuatwa? Kwa hivyo tukiamua msimamo bila siasa, wakili anafaa.
Naam.
Ehe. Na mimi naweza sema hivi. Sisi tulifanya yenye tulifanya. Hata mahali nimetoka wengi wao walikuwa wananiuliza ukweli umehama juu hawaamini. Hawaamini kama inawezekana. Na ndio maana hata mahali nilikuwa nimesimama nikawaambia mimi nimetoka na miguu yangu mbili. Na kuna huyo dadangu mwenye mnamjua, ule nakuwa amekufa na mtu, tunangojea msimamo wake. By kesho Mungu afanye kazi yake. Na ndio nimekuja tukaongea na yeye tukatafuta media ajitangaze mwenyewe kwa sababu yeye hakutoka kwa Fadhili. Alifukuzwa. Na kazi yote yenye alifanya hana malipo yoyote, ametoka bure. Duka yake tangu sijui siasa ianze ilikufaga hivyo. Na yeye ndo anatembea na yeye hivi kama bodyguard. Kitu yoyote ni yeye anapiga simu. Hata si vile tulikuwa kwa wakili, najua tulikuwa tukiongea anapeleka. Lakini sasa si ametoka na kichwa na mguu. Sasa sisi tunasema aje? Yaani watu wajue aje? Sisi tukihama tuhamagi nusu. Sisi ni kufa dereva, kufa abiria. Hata gari yake ya Nissan yenye tulikuwa tukizunguka nao siasa tulikuwa wangapi?
Wawili.
Mimi na huyo mwenye kufukuzwa. Lakini malipo ya mnyonge ndio hiyo yenye alifanyiwa.
Naam.
Kwa hivyo bwana akili jua aje, sisi tuko na wewe. Lisemwalo litakalosemwa, na sisi hatuko kwa siasa kutukanana ama kuchambiana ama kutangaza ubaya wa mtu. Sisi watu wajua aje, sisi tumehama roho safi. Na tumehama kwa sababu kama huyo unaona vile amefanyia ndio imemtoa huko, na hatukumlazimisha, ametoka mwenyewe. Na sisi wengine tulihama kitambo. Kwa hivyo bwana Akili, sisi tuko na wewe mkono kwa mkono hadi bunge.
Labda pengine nizungumzie kidogo nikirudi nyuma. Maanake mmekuwa wandani wa Fadhili kwa muda mrefu sasa tangia aliingia ofisini. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo wamefanya. Pengine gala muue na haki yake mpe. Pale unasema vipi? Maanake kuna mambo ambayo kwamba amefanya ukasaidika labda pengine.
Kazi. Mimi sina kazi nilipewa. Kwanza wewe unanioji sana, wewe uko wapi? Wewe uko wapi wewe? Nijibu, wewe uko wapi?
Mimi siko kwenye nyama, siko kwenye mfupa.
Wewe mausi nipime. Mimi kwanza kama ni kazi, mimi hata sijui raha ya kazi yake. Sasa acha niambie watu ukweli. Mimi kama ni kazi nilikuwa kwa ofisi yake, lakini I get nothing. Kama ni basari nilipewa kama wengine. Na watu wasidhani nilikuwa nalipwa 10,000. Mshahara wangu ilikuwa 6,000. Na changio na PA na secretary na huyo mwingine, watu watatu. Na nilitoka na dai. Yes. Mi watu wache kuniambia ati nilipewa kazi nikakataa. Kazi gani? Na kuaga na uchungu mpaka leo. Hiyo ndo mshahara nilikuwa nalipwa na ni ya kuchangiwa. Alafu watu kunja wanasema walipatiwa kazi nne wakaharibu. Kazi gani mimi nilipewa? Mimi nilipangwa wapi? Mimi hakuna mahali nilipangwa, nilieko pale kama watu waone pia kuna Muislamu. Hivyo ndo nilieko kwa Fadhili. Hakuna kitu nilifaidi kwake. Sitaki kutangazwa mahali nilipewa kazi. Sina kazi nilipewa. Na kama nikudai, nikisema nidai, nadai nini sasa kwa 6,000? Kila natoka Kaloleni na pikipiki jioni na asubuhi na kula lunch. Sasa wasitake tuudhiane, tufanyeni siasa safi. Tufanyeni siasa safi.
Naam.
Wewe ndio ulisaidia ukapeleka mochari ukakataa. Sasa hiyo ndo habari iko.
Naam.
Kwa hivyo tusidanganyane. Mimi sitaki kutangaza nilipewa kazi. Kimya yangu iwe inaniumiza kwa roho. Kabisa. Nilikuwa naacha watoto tunaenda kampeni bure bila maji ya kukunywa, lakini Fadhili ametulipa nayo. Yenye imetuma sana ni kuhusu Mabruka. Tulilala pale kwa barabara. Evidence ziko, tulilala kwa barabara tukichunga kura. Wakati kura ikibadilishwa, nilitolewa Kaloleni na PA. Tulikuwa watu watatu, kwanza ni family, mimi, Kamadi, huyu huyu Mabruka, tukipiga vuvuzela tukiamsha watu. Alafu unaona tulipa na hiyo. Na tena nasemaje? Hii kiti si urithi. Hii kiti si urithi. Hii kiti ni ya kila mtu. Ukisikia unaweza simama, simama ujipiganie. Yes. Na haki yenye huyu mtu anafanya wala si pesa ya mtu, ni pesa yake, anasaidia na wagonjwa. Mahali tumetoka kwa karibu na wagonjwa 50 na anaenda kuwasaidia. Pia Kaisari mpe haki yake. Mnataka tumpe wakili nini? Kura zetu na tunazitafuta na si tafadhali. Na tutamfanyia kazi. Wacha tuanguke kama tutaanguka, na najua tutaanguka, lakini tuko timu wakili.
Basi ashasema
Nimemaliza. Unajua finishing ndio ina matter.
amemaliza, amemalizia, amehama na jamii na jamaa yake yote nzima, wanasema wote wanazamia kwa wakili. Ndio maneno yao hayo, ila sisi NLS 254 tunayachukua, tunayapakua yakiwa moto. Niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja kama kawa. Bado niko mtaa wa Bondeni nikizunguka zunguka tu kujua mahali hasira inafinya na mambo inakuaje. Shabash. Vipi mambo naona hapa Bondeni mambo yamenoga, kumechemka, kumenuka eh?
Kamenuka leo. Leo kamenuka.
Inakuwaje?
Nasikia oh, iko timu Fadhili, iko timu Wakili.
Kubali kuojiwa.
Kuja ongelea hapa, kuja ongelea hapa. Nimulikie hawa watu tafadhali wakiongea. Kuja ongelea hapa. Kuja ongelea hapa. Kuja uongelea hapa. Oya. Ni kila mtu atangaze msimamo wake. Mi kurangu ni moja na aspirants ni wengi. Bado kuna aspirants watakuja. Si ndio? Na vile wanasemaga it's only a fool who doesn't change his or her mind. Si ndio? Mi nikisema niko team Fadhili, mtu asiniingilie shughuli. Nikisema niko Wakili, usiingilie mboka yangu. Nikisema niko Wakabura, niko wa JF, niko BM, huo ni Benson Mwangi Wangai, Mea. Hao ni watu wote wanasimama. So tuacheni grudge mingi. Niko na marafiki wako team Fadhili, niko na watu wako Wakabura. Mi nimesema mi ni wakili. Mtu asilete dis. Mtu asilete dis. After all kila mtu ataenda lale kwake. Huyo kiongozi ajui vile kila mtu analala. Ni kura yetu. We chunga tu kura yako na kura kila mtu ni moja. Kesho ukipata hapa imeandikwa Fadhili, usikuje ufute, uandike ya juu unataka Wakabura iandikwe, uandike yako. Ukipata hapa imeandikwa Fadhili, enda uandike pale Wakabura, enda uandike pale wa Jeff, enda uandike pale Ndumia. Ngoma draw. African Boy tutafuta. Tutaita msanii. Wamulikie African Boy. Tunachorea tu akili tu, image ya akili. Akili peke yake. Hatuchori image ya mtu, tunachora tu image ya akili. Hivyo tu. Alafu sasa wewe ujijazie ni nini? Kunywa maji mzee, kunywa maji.
Asante. Ndani ya Bondeni wanasema hata mimi ninywe maji, na maji sio maji, naona maji ni madini.
Kunywa maji, kunywa maji kidogo. Kunywa maji. Maji ni madini. Kunywa maji. Kama si madini bado hatung'amu. Si ndio?
Basi.
Msimamo ya mtu binafsi usichukulie ati kwa nini wewe umeenda huko. Si lazima tukae nyumba moja bwana. After all wewe jioni utaenda kwako, mimi ndaenda kwangu. Wewe hujui vile mimi nimelala, mimi sijui vile wewe umelala. Tutakutana kwa ground. Pigania kiongozi wako, nipiganie wangu. Kura yako ni moja kaa yangu.
Ila labda pengine nikizungumzia huu ni mtaa mmoja wa Bondeni, mtaa ambaye amezaliwa, ametoka Fadhili. Sielewi elewi mbona kunakuwa na tofauti ya sintofahamu vile ambavyo mambo yanakwenda. Ni mapema sana, lakini naona ni kana kwamba vuta ni kuvute imekithiri sana hapa Bondeni. Yaani ni kama siasa za ubunge na mgawanyiko wa watu wa Bondeni umekolea, yani ni kama kunatokea mpasuko mkubwa sana hapa Bondeni. Mbona mapema hivi?
Kawaida siasa ndio chakula yetu Kenya. Haina mapema ama inaga kuchelewa. Baada tu election hivi watu wanaanza siasa. Hiyo ni kitu iko. Tutapiga kura leo, kesho kuna mwenye ataanza kupanga hesabu ya hiyo mwaka after 5 years.
Yes.
So hiyo ni kitu ya kawaida. Haina umapema ama kuchelewa ama nini. Ni mtu anaamua tu, si mimi nilipatia mtu fulani, nikipatia mtu fulani pia shida iko wapi? Juu kabla nikupatie wewe, si nilikuwa nimepea mwingine.
Kweli.
Si ndio? Hakuna mapema ama nini? Yeah.
Labda pengine ni maoni kutoka kwa wale ambao kwamba ni wakazi wa hapa Bondeni. Sintofahamu zinaonekana kukithiri maeneo haya na kulikumba eneo hili la Bondeni anakotoka kiongozi huyu ambaye ni MCA wa Biashara Ward na ambaye anawania kiti cha ubunge Nakuru Town East.
Na wale wengine ambao kwamba walikuwa ni wandani wake wanaonekana kumpigia kwa heri au kuondoka upande wake, lakini tutasalia hapo hapo, wacha tupatane kwenye mitandao ya kijamii tukijua haya na mengine mengi zaidi. Twitter NLS 254 kama kawa kama dawa.
Kama dawa.